Kulikuwa kuna ule mpango wa kumjengea nyumba, sijui umefikia wapi kumjengea nyumba Mama Asimwe?
Na ule mpango unaendelea. Tulishauanza japo tulipitia changamoto nyingi sana. Kama tulivyosema, dhamira yetu sisi ilikuwa ni kujenga kwenye yale maeneo aliyokuwa anaishi. Lakini baada ya kuonekana mume wake naye ameshikiliwa, maana yake familia ilimuondoa kwenye yale mazingira na kumrudisha nyumbani. Kwa zile changamoto tumepitia, tukakosa eneo la kujenga, tukaenda kwao pia tukakuta eneo ni dogo, halitoshelezi kuweka nyumba. Kwa hiyo tulichoamua kukifanya sisi kama jumuiya ya Umoja wa Vijana ni kununua eneo nje ya maeneo yale. Kwa hiyo tumeenda kwenye eneo jingine tofauti kabisa. Lakini pia tulizingatia maoni yake kwa sababu yeye alitamani pia abadilishe mazingira. Alitamani apate eneo la mjini ambalo kidogo anaweza akafanya biashara kwa sababu tayari anafanya. Kwa hiyo tumenunua eneo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza ujenzi. Hivi tunavyozungumza maana yake mafundi wapo site wanaendelea. Tushamaliza msingi, sasa hivi wanapandisha kozi kuelekea kwenye lenta. Kwa hiyo nyumba inaendelea kujengwa, lakini pia tuliongeza pia chumba kimoja cha biashara. Ili baada ya kuwa imekamilika, tukibahatika kupata mashine za kufanyia kazi vyerehani na mashine nyingine, basi dada yetu aweze kuendeleza fani yake, lakini pia aweze kujitafutia riziki na kupata kipato cha kumsaidia kuendesha familia yake. Kwa hiyo kwa ujumla ule ujenzi unaendelea na kwa kweli tuko hatua nzuri sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi bado anaishi ile ile nyumba yake ya awali ambayo
Hapana, kwa sasa hivi yuko nyumbani kwao. Yaani kwa maana anakozaliwa, japo ni kata moja.
Okay.
Yaani kata moja wametofautiana tu vijiji, lakini ndani ya kata moja. Kwa hiyo kwa sasa yuko nyumbani kwao.
Good morning. Habari za asubuhi.